Yesu alifunga siku 40 mchana. Maana yake alikuwa anapiga masaa 24. Siku ngapi? Jaribu kufikiria. Masaa 24 siku ngapi? 40. Yesu alifunga. Na njaa aliona kwa sababu alikuwa na mwili. Njaa ilipokuwa kali sana, shetani akaja akamwambia, wewe si mwana wa Mungu? Pembeni yako kuna jiwe, basi amuru jiwe hili ulibadilishe liwe mkate ili ule, maana huko hamna chakula wala hamna maji. Yesu alijua hila za adui. Kumbe unaweza ukawa kwenye mfungo na katikati ya mfungo ukapata majaribu, lakini haimaanishi kwamba mfungo wako hauna maana. Na nataka nikwambie, unapotaka uingie kwenye mfungo, huwa shetani anainuaga majaribu ili kukuzuia usifunge. Na ndio maana anasema tukiwa tuna wakati wa kufunga ni vizuri tukajitenga, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinaweza kunajisi mifungo yetu. Kuna wakati unaweza ukapanga kufunga ukakuta ndio vidonda vya tumbo vimepamba moto. Kuna wakati unaweza ukapanga kufunga ukakuta ndio kuna jaribu limekuja, yani linawaka kama moto, linataka liambatane na wewe. Unasema Mungu ni kwa nini? Ni kwa sababu maombi ya kufunga na kuomba yana majibu. Na kama yana majibu, muovu waga anatangulia mapema kuweza kuharibu. Danieli alipoanza tu maombi ya kufunga, muovu alijua, akaenda kuharibu na kuzuia majibu yake. Kwa hiyo adui anajuaga mapema kwamba maombi ya kufunga yanaweza kuleta matokeo makubwa. Maombi ya kufunga yanaweza kuleta majibu makubwa. Anakuletea mawazo, anakuletea kuondolea umuhimu wa kufunga, nguvu ya kufunga, moyo wa kufunga, nguvu ya kufunga. Kwa utakuta unaona kawaida tu. Na mwingine ukafunga, ukatoka hapa, ukatafuta mahali wanauza mandazi, ukabugia mandazi, ukafuta mdomo, ukasema hapa na mimi nimefunga. Ukatoka mahali ukaenda ukajificha, ukachukua Pepsi yako bigi, ukapiga, ukarudi hapa, ukasema nimefunga. Sasa huyu mtu amefunga, mbona anabeua mdomo? Tunasema sasa huyu mtu labda gesi inatoka. Kumbe mtu umejitenga, umeenda kumshinda njaa. Lakini huwezi kuona matokeo kwa sababu kufunga ni hali ya mtu na yeye na Mungu wake. Yaani huwezi kumuona Mungu, yaani huwezi mdanganya Mungu, umetudanganya sisi. Sisi tutakufutulisha hapa. Tunasema futuru kabisa. Ulifunga mwenetu, ulifunga mtu wa Mungu, lakini moyoni mwako dhamiri na kutesa. Mimi sikufunga. Mimi ni muongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ibada ya kufunga ni ibada binafsi. Huwa inataka mahusiano ya mtu binafsi na Mungu. Ni ibada binafsi kwa sababu kwanza kufunga kunaboresha mahusiano ya wewe na Mungu. Mtu anayefunga ana ukaribu na Mungu kuliko mtu ambaye hafungi. Na ndio maana kama mtu ulikuwa unaanguka anguka kwenye dhambi ukarudi nyuma, kila ukiomba unaona wepesi hamna, unaona connection hamna, ingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Alafu usifunge ili uonekane. Kwa sababu kuna watu wanafunga alafu anakuja kujisifia, nilifunga siku ngapi? Yaani mimi ninafunga. Hiyo faida umeipata wewe. Jambo la kufunga ni jambo binafsi wewe na nani? Na Mungu. Yaani ni jambo binafsi wewe na nani? Na ndio maana maandiko yanasema mtu ufungapo ujipake mafuta, alafu ukae vizuri, uvae vizuri, kwa sababu sio jambo la kujionyesha wala kujisifia. Yaani mtu anayefunga kwanza hawezi kujisifia. Ukiona mtu anajisifia yeye ni mtaalamu wa kufunga, ni kama wale waandishi na Masadukayo wanasema sisi tunafunga, sisi tunafanya nini, sisi tunafanya nini, sisi tunafanya nini. Hao hamna kitu. Mwongo huyo. Mtu mwenye ibada ya kweli ya kumtafuta Mungu hajitangazi. Kwa sababu ukijitangaza umepata thawabu mwenyewe, umejitolea utukufu mwenyewe. Lakini wewe na Mungu wako, wakati mwingine wale wa karibu yako ndio natakiwa labda wafahamu, lakini watu ambao wako mbali na wewe, unatoka mwanangu unasema nimefunga. Na mwingine kama ukitaka ufunge sasa, kesho unataka ufunge, unasema sasa usiku huu nile kabisa, niamke na usiku nishtue kabisa ili niikomeshe njaa. Maana kufunga hapo haipo, kwa sababu lazima uwe katika hali ya kawaida mwanangu. Amen.
Uwe kwenye hali ya kawaida, yani ambayo uko nayo kila siku, njaa iume. Yani njaa inavyouma unasikia njaa inauma, unasema yes, hapa niko kwenye maombi. Nimezuia siri, niko kwenye maombi, namtafuta Mungu. Sasa umeshaitegeshea njaa, yani uliamka saa 8 usiku ukashtua. Alafu mfungo wenyewe masaa 12. Eti umeamka saa 8 unasema hapa siku haijabadilika bado masaa 12 hayajafika, ngoja nishtue kabisa. Na kuna wengine asubuhi wanapiga chai. Anasema anapiga chai saa 11, anasema saa 12 ikifika niko tayari kwenye mfungo. Mwanangu, unajidanganya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ujue nini maana ya kufunga. Na tumeona unapofunga kuna vitu vinanyamazishwa, alafu kuna vitu vinafunguliwa. Yaani kadri njaa inavyouma ndivyo vifungo vinakuachia. Kadri mwili wako unavyochoka ndivyo vifungo vinaachia. Kadri moyo wako unapoona sasa hapa naishiwa nguvu, Mungu nisaidie, Mungu naishiwa nguvu, ndivyo nguvu zako za kiroho zinaongezeka. Nguvu zako za kiroho zinajaa. Unaanza kusikia neema na nguvu ya Mungu. Unaanza kusikia uwepo wa nguvu ya Mungu. Sema amina. Narudia tena, haina maana ukifunga haupitii majaribu. Kuna mtu mmoja aliingia kwenye maombi ya kufunga, roho ya uzinzi ilikuwa inamsumbua. Sasa akasema ngoja niingie kwenye maombi. Akaingia kwenye maombi, akamaliza maombi yake. Siku anamaliza, akaja mwanamke ambaye amejirahisisha wa bei nafuu, wa bure kabisa. Akasema, Mungu, hapa ninajaribiwa au ndio umeniona kwamba nimetoka kwenye mfungo hali yangu ni ngumu? Bwana Yesu asifiwe. Amevumilia siku zote, anamaliza tu, anakuja mwanamke wa bwerere ambaye hatumii nguvu. Yaani yeye yuko tayari namna yoyote, yuko tayari. Anasema huyu Mungu si ndo ameniona, si ndo ananijaribu, sijui ndo ni kipimo changu na mimi. Anasema Mungu, kwa kuwa nimekaa muda mrefu, unaujua moyo wangu Mungu. Unanielewa Mungu, mimi ni mwanadamu, unaijua nafsi yangu, unanijua Mungu, unanijua, ungeniepushia Mungu, najua umenielewa. Sasa kumbe hilo ni jaribu ambalo ilipasa ulishinda. Kama hujalishinda, manake bado. Manake bado. Bwana Yesu asifiwe. Bado. Na ndio maana nasema wapendwa, tunapofunga au tunapokuwa kwenye maombi ya kufunga, tofautisha maombi ya dini na maombi ya kumtafuta Mungu. Maombi ya dini, watu wa dini ndio wanafunga, wanafunga, alafu mwisho wa siku, siku ya kufungua, anaenda disco. Anafungulia kila kitu. Sasa maana ya kufunga ni nini? Siku ya kufungua analeta bia, analeta konyagi, anasema hivi muda mrefu nilivimisi, na ameandaa mchepuko wake. Siku za mifungo unavaa, unajitanda, unasema sasa hapa sitaki kunajisi mtu, mimi mwenyewe niko kwenye mifungo, niko namtafuta Mungu. Siku ya kufungua, haya ya. Utavaa tetemesho hilo, kila mmoja akiangalia anasema kweli hili ni tetemesho. Ni vile ambavyo adui anakufanya usijue namna ya thamani yako na namna ya thamani ya maombi. Unaweza ukafunga, majibu yako yakapatikana mbele. Kwa hiyo hapa katikati majibu yanatengenezwa na mahusiano yako wewe na Mungu. Kuna mtu ananielewa? Hapa katikati, yaani unaweza ukaingia kwenye maombi, majibu yako yasionekane. Lakini wakati unaendelea kusubiri ndio majibu yanafanyeje? Yanatengenezwa.